Vile nitafanya nini? Takwenda. Biblia inasema katika Isaya sura ile ya 6, katika mwaka ule alipokufa mfalme Uzia, Nabii Isaya anasema, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Kwa nini ninaleta somo hili la Uzia na Isaya? Unisikilize. Namba 1, anza vizuri, maliza vizuri. Pathfinders, anzeni vizuri na malize vizuri. Hata utakapofaulu kwenda sekondari kama Miriam alivyoenda kule, ukiwa kule Suji, usiache kuendelea na Pathfinder kama umri wako haujamalizika. Hutapata hasara. Na kwa bahati nzuri, chama cha ASA pamoja na TUCASA vyote vimerudishwa kwa idara ya huduma za vijana, na kule kwenye mashule na vyuo watafanya programu za chama cha vijana. Haleluya! Na programu hizi za chama cha vijana zimeandaliwa kulingana na umri na hitaji la huo umri. Sasa unisikilize vizuri. Mambo mengi yanaweza yakafa katika maisha yetu katika njia ya kushangaza sana. Kama vile unaweza ukawa na ndoto, ndoto ikafa. Unaweza ukawa na njozi, njozi ikafa. Unaweza ukawa na urafiki, urafiki ukafa. Unaweza ukawa na kazi, na kazi ukafutwa kazi, kazi ikamalizika ikafa. Unaweza ukawa una masomo na jambo fulani likatokea, masomo yakakatishwa, yani yamekufa. Lakini unaweza ukawa na mchumba na uchumba ukafa. Unaweza ukawa na ndoa na kwa bahati mbaya ndoa nayo ikafanyaje? Ikafa, ikasambaratika. Sasa naomba unisikilize. Mara nyingi hivi vinakufa bila kutoa onyo na bila sisi kujiandaa kwa vifo hivyo. Unashangaa tu kimefika. Na mara tu vinapotokea katika hali ya zahama na vingine katika zahama za kina sana ambazo zinaweza kuathiri hali yetu ya amani ya akili na hali ya kimsisimko. Kwamba ulikuwa na uchumba ghafla umekatika. Ulikuwa na ndoa ghafla imekatika. Ulikuwa unaenda masomo ghafla imekatika. Lakini pamoja na hayo watafuta njia. Wote tunatamani kusema nitakwenda, nitashinda. Haleluya. Lakini swali ni kwamba nitalifanyaje hili ili kwamba saa za zahama, saa za shida zinapofika nisimwache muumba wangu? Hebu tuchunguze tabia za watu wawili ambazo zinatupatia mifano ya kushangaza. Moja ya hiyo ni hasi na mwingine ni mfano chanya. Lakini kwa kweli ule mfano hasi hatupaswi kuuiga. Pathfinder, mfano wa kwanza ambao ninautoa hatupaswi kuuiga ni mfano wa mfalme Uzia. Mfalme nani? Jamani, mfalme nani? Uzia alikuwa nani? Maisha ya mfalme Uzia yameandikwa katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 26. Nitasoma mstari wa 3 kwenda wa 5. Sikiliza. Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52. Na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Nakupa sasa historia ya hawa wafalme. Fungu la 5, akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha. Kumtafuta Bwana inalipa. Haleluya. Kwa lugha rahisi tungeanza kusema Uzia ameanza vizuri. Alianza kwa kumtafuta nani? Kipindi cha mfalme Uzia alipokuwa anamtafuta Bwana, taifa lote lilifaidika na kufurahia mafanikio ya mfalme huyu, kuishi miaka ya amani, uimara wa taifa hili na kufanikiwa kwa vitu. Ukubwa na jeshi la mfalme huyu vile vile vilitamanika. Lakini fungu la 11 kwenda 15 anasema hivi: zaidi ya hayo, sikiliza anavyoeleza sasa alivyokuwa. Uzia alikuwa na jeshi la watu wa kupigana waliokwenda vitani vikosi vikosi, sawasawa na hesabu walivyohesabiwa na Yeeli mwandishi na Maaseya msimamizi, chini ya mkono wa Hanania mmojawapo wa maakida wa mfalme. Sikiliza, hesabu yote ya wakuu wa nyumba za mababa, watu mashujaa. Jamani, watu wa namna gani? Yaani hao ukishasikia watu mashujaa, yani ni wale wanaokwenda vitani na kuongoza vita na kushinda. Kwa hiyo mfalme Uzia, hesabu ya hao mashujaa wa nyumba za mababa, watu hao wanaokwenda vitani na kushinda, ilikuwa 2,600. Walipigana vita kwa nguvu nyingi kumsaidia mfalme juu ya adui. Fungu la 14. Uzia akawafanyizia jeshi lote ngao na mikuki na chapeo na deraya za madini na nyuta na mawe ya kupiga kwa teo. Halo, yani hizo kombeo zikirushwa hazikosi mutu. Akafanya katika Yerusalemu mitambo ya vita iliyobuniwa na watu wa stadi, iwekwe juu ya minara na juu ya buruji, ili kutupa mishale na mawe makubwa. Jina lake likaenea mbali sana, kwa kuwa alisaidiwa mno ajabu, hata akapata nguvu. Hivyo ndivyo alivyoanza mfalme Uzia. Lakini rejea ya mfalme Uzia, watafuta njia. Hebu tuangalie baadhi ya mambo kwa undani ambayo yalifanya taifa hili la Yuda kuamini utawala wake. Kwa nini ufalme huu uliaminika sana? Watu walikuwa na matumaini sana kwa mfalme Uzia. Yapo mambo 9. Alo, mambo mangapi? Namba 1, alifanya jambo sahihi mbele ya macho ya Bwana. Mambo ya namna gani? Sahihi mbele ya macho ya nani? Pili, alimtafuta Mungu kwa moyo wake wote. Tatu, alipigana na Wafilisti na kuwashinda. Si hilo tu. Nne, uimara wake na nguvu vilienea sehemu nyingi. Tano, alijenga minara jangwani. Sita, alijenga ngome nyingi. Saba, alikuwa na jeshi lenye mashujaa wasio wa kawaida. Nane, aliandaa vifaa vya vita kwa jeshi lake lote. Na tisa, Watu wake stadi walibuni mitambo ya vita. Hili likamfanya mfalme huyu watu wamtumainie kwamba huyu tunatamani kutembea naye. Wako wafalme, wako maraisi wanaotawala alafu wameacha alama. Pathfinder, usikubali kutoka duniani bila kuacha alama. Sasa Uzia alitawala kwa miaka 52 na serikali yake ilikuwa na uchumi imara, amani na kazi kwa wote. Watoto, sikiliza, na wale ambao walikuwa katika umri wa kubalehe, vijana, watu wazima na wakongwe, sikiliza rafiki, walilala kwa amani, na inawezekana wengine walisahau kwamba mibaraka walioipata haikutoka kwa Uzia, lakini kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo walikaa hata wakajisahau, wakafikiri kwamba huenda Uzia ndiye anayeleta mibaraka hii. Sikiliza, kamwe usisahau kwamba kila kitu ulichokuwa nacho, ulicho nacho na utakachokuwa nacho sasa na utakachokuwa nacho baadaye vinatokana na neema na rehema za Mungu. Haleluya. Usije ukakaa ukajivuna kwamba ni nguvu zako mwenyewe. Nini kilitokea kwa mfalme huyu ili jioni ya leo tujifunze kutoka kwake? Mwisho wake wa kusikitisha ulionekana katika Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 26 mstari wa 6, 17 na 18, 19 na 20. Sikiliza kama unasoma vizuri. Sikiliza. Lakini alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka. Halo. Hata akafanya maovu. Halo. Akafanya nini? Akamwasi Bwana Mungu wake, kwani aliingia hekaluni. Sikiliza vizuri, usicheze na ibada. Kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukizia uvumba, rafiki. Na yeye si kuhani, yeye ni mfalme, ameingia kwenye anga zisizo zake. Pathfinders, musiingie kwenye anga zisizo zenu. Fungu la 17. Azaria kuhani akaingia nyuma yake, maana mfalme ameenda kufukiza uvumba, kazi isiyo yake. Na pamoja naye makuhani 80 wa Bwana mashujaa wakamzuia Uzia mfalme, wakamwambia, si haki yako Uzia kumfukizia Bwana uvumba, ila ni haki ya makuhani wana wa Haruni waliofanywa wakfu ili wafukize uvumba. Toka kwa patakatifu, kwa kuwa umekosa, wala haitakuwa kwa heshima yako kutoka kwa Bwana Mungu. Sikiliza, badala yake fungu la 19 anasemaje? Akaghadhibika Uzia, naye alikuwa na chetezo mkononi cha kufukizia uvumba, naye hapo alipoghadhibika makuhani ukamtokea, sikiliza, ukoma katika paji la uso wake mbele ya makuhani nyumbani mwa Bwana karibu na madhabahu ya kufukizia. Yaani kwa ghafla binivu ukoma, ameingilia kazi isiyo yake. Halo, makuhani wanamwambia hii kazi sio nini? Pathfinders, utakapofanikiwa usivuke mipaka.
Wasafiri wenzangu wa kwenda mbinguni, utakapofanikiwa usivuke nini? Ni hatari. Sikiliza. Azaria kuhani mkuu na makuhani wote wakamtazama, na angalia, alikuwa na ukoma pajani mwa uso, wakamtoa humo upesi, hata na yeye mwenyewe akafanya haraka kutoka, kwa sababu Bwana amempiga. Fungu la 21. Uzia mfalme akawa na ukoma hata siku ya kufa kwake. Full stop and basi. Amemaliza mwendo vibaya. Akakaa katika nyumba ya pekee kwa kuwa ni mwenye ukoma, maana alitengwa na nyumba ya Bwana. Na Yonathani mwanawe alikuwa juu ya nyumba ya mfalme akiwahukumu watu wa nchi. Sikiliza, anguko lake linaweza kufupishwa kwa sentensi moja: alimwasi Bwana. Alifanyaje? Mafanikio hayawezekani ikiwa Bwana hayupo pamoja nasi. Wasafiri wenzangu, mafanikio hayaji kama Bwana hayupo pamoja nasi. Yohana sura ya 15 mstari wa 5 anasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno. Pathfinders, bila Bwana hatuwezi kufanya neno lolote. Yaani katika utawala wake watu walisema maisha ni ya mfalme Uzia. Lakini hii miaka ya furaha ya kawaida ilikuwa imekwisha. Mfalme Uzia alifanya dhambi, alipewa adhabu ya ukoma na kisha kufa. Kifo cha mfalme Uzia, unisikilize vizuri sasa, naenda kwenye kiini. Ndio ulikuwa mwanzo wa kipindi kisicho na uhakika na hofu. Mfalme Uzia alipomaliza mwendo, habari ya amani ghafla ikatoweka. Kesi ni hii sasa, itatokea nini? Nani ataliongoza taifa? Je, maadui watavamia? Haya ni maswali yanayowezekana ambayo yangetokea katika midomo ya wakaaji wa Yuda. Huu ulikuwa mwaka wa zahama ya kitaifa. Na katika mwaka huu wa zahama, katika mwaka huu wa kufa kwake mfalme Uzia, Bwana Mungu, sikiliza, aliamua kuita wito, kutakasa na kumtuma nabii Isaya kwa utume mkuu. Hapo ndipo ujumbe wa Isaya unaanza. Isaya anaanza utume mkuu katika kipindi kigumu. Aliyeleta mafanikio ameasi. Taifa liko kwenye wasiwasi. Nini kitatokea? Nani ataliongoza taifa? Je, maadui sasa watakuja kutuvamia? Maana kila kitu kitasambaratika. Haya ni maswali mazito. Naomba unisikilize sasa. Siku zetu za kawaida ziliathiriwa Desemba 2019 katika jiji la Wuhan, mji mkuu na jimbo la Hubei katika Jamhuri ya Watu wa China. Visa vya kundi la watu wagonjwa kwa aina ya ugonjwa wa mapafu usiojulikana uliporipotiwa. Dunia hii iliingia kwenye zahama. Halo? Walioathirika sana walikuwa ni kundi la watu ambao walikuwa wafanyakazi katika soko la jumla kule kusini mwa China Kwenye soko la vyakula vya baharini kule Wuhan. Hilo ndilo limetufanya mpaka leo tukija kanisani lazima tunawe mikono, lazima tuchukue sanitizer, lazima tunywe madawa kadhaa. Hofu imetanda, siku za amani zimekatishwa, na watu wanaanza kuleta vitu kwa kutosoma unabii. Wanafikiria kana kwamba hii ndiyo 666 zinakuwa sawasawa na siku ambazo mfalme Uzia amekufa. Halo? Shirika la Afya Ulimwenguni WHO lilitambua kama janga Machi 11, 2020, ndipo shirika la afya duniani walipotangaza kwamba sasa kuna janga duniani linaloitwa COVID-19. Na baada ya matukio haya tumeona zahama ya ulimwengu wote ambayo imeleta maumivu, kukata tamaa, uchungu, hofu, wasiwasi, unyongovu na kifo. Swali ni hili: je, yale maswali ambayo watu wa Yuda waliuliza siyo sawa na yetu katikati ya janga ambayo tumekuwa nalo tukiishi nalo kwa ulimwengu wote? Kesi inayofuata, swali kubwa kwangu na kwako ni hili: kutatokea nini kwa janga hili? Je, chanjo itakuwa ndio suluhisho? Kutatokea nini kwa familia yangu na familia yako? Nataka ufahamu jioni ya leo, maswali mengi na majibu machache ya kibinadamu. Hello? Nimesemaje? Maswali alafu majibu machache ya kibinadamu. Hata madaktari wanasayansi hawana majibu. Wafalme wa dunia hii hawana majibu. Naomba tufahamu hivi, tunaweza kufanya nini katikati ya shida ambazo zinahatarisha maisha yetu kwa nyakati ambazo sisi ni wachache zinatungoja? Ni jambo moja kwetu kupata uzoefu wa zama inayokuja katika maisha yetu, na kwa upande mwingine sisi ndio tulioitengeneza kama Uzia alivyofanya tunapoingia hekaluni mwa Bwana kufukiza uvumba bila sisi kuwa makuhani. Halo? Hata mpaka sasa dunia haielewi huu ugonjwa ni biological au umetokea maabara. Na kama unasoma vyombo vya habari, kuna mmoja ameanza kusakamwa kwamba huu ugonjwa sio wa kibiolojia, umetokea wapi? Maabara. Na dunia inahangaika, ina huzuni. Na sasa wanasema unabadilisha sura siku baada ya nini? Ya siku. Na sasa wanasema sasa mpaka imefikia wewe unaposema ni huu, sasa hivi tayari imekuja tena, kuna inaitwa ni Delta, na bado kuna nyingine imekuja na bado inakuja. Tulikuwa tumekaa mahali fulani nikiwa kwenye kambi kule Mwanga, tukawa tunasikiliza kwenye television, na mmoja akiwa anaripoti kwamba kuna virusi vingine vimetengenezwa, lakini hivyo havitaruhusiwa kwenda angani. Nchi tunayoishi kwayo sasa sio rafiki. Dunia inauliza Pathfinders, hamna kwenu, kwa nini hamuondoki duniani na dunia imetuchoka? Halo? Hakuna usalama. Ule unabii wa Yesu wa Mathayo 24 ni kana kwamba unarudiwa. Sasa hivi kuna matetesi ya vita. Watu wanataka kutumia nguvu za nyuklia. Yaani mataifa makubwa yamekasiriana. Kila mmoja anamlaumu mwenzake kwamba yeye ndiye anayeharibu uchumi wake. Mimi na wewe tulio wasafiri tutafanyaje?
Tutakuwa wajinga kama Uzia na kuingia kufukiza uvumba wakati sisi si makuhani? Je, utasimama na kusema pokeeni chanjo au msipokee na wewe sio mwanasayansi? Je, huo ndio wakati sahihi wa Mkristo msafiri wa kwenda mbinguni kulaumu watu wa duniani? Nataka nipendekeze jioni ya leo, huu ni wakati wa kumtafuta Bwana. Maana kesi ni kubwa. Tunaweza kufanya nini na maisha yetu katikati ya janga hili? Ulinganifu kati ya Uzia na nabii Isaya ni mkubwa sana ukiwalinganisha. Isaya anafanya nini katikati ya zahama? Mambo yalipomkuta Isaya, yeye alifanya nini? Sikiliza. Isaya angaliweza kuandaa wajumbe na kutembelea nchi ya jirani. Sikiliza vizuri. Ili kusaini mikataba ya amani. Kama nasi tunavyohangaika kutafuta korona, huenda itatusaidia, huenda nini. Isaya angali hangaika kwenda kutafuta mikataba ya amani. Kungaliweza kuwa na mazungumzo yanayoendelea pamoja na watu wenye nguvu ya kivita. Angaliweza kujaribu kuunda serikali yake mwenyewe au chama cha kidini. Katika fungu la kwanza hatumuoni Isaya ikulu au katika chumba cha biashara. Badala yake tunamuona Isaya katika hekalu, katika nyakati za zahama alimtafuta Bwana. Na wapendekezea Yesu mbele yenu jioni ya leo. Huu ni wakati wa kumtafuta Bwana. Yeye tu ndiye usalama wetu. Haleluya. Kwa kusema hivyo sijakwambia usinawe mikono. Kwa kusema hivyo sijakwambia usiongeze kinga zako za mwili. Ninachokupendekezea ni hiki: Bwana ni wa kwanza kuliko kunawa mikono. Nawa mikono ukiwa na Bwana. Paka sanitizer ukiwa na Bwana. Tafuta unavyotafuta ukiwa na Bwana, maana suluhisho letu ni Bwana na Bwana peke yake. Haleluya. Wakati wa utulivu katika jamaa ulifikia mwisho sasa. Siku za mbeleni hazikuwa na uhakika. Mahusiano na Mungu na Isaya yanatufundisha kuwa anaweza kutumia misimu hii migumu na maumivu kututengeneza tufae mbingu. Tutumie janga la korona tufae kuishi makao ya milele. Wamjanielewa? Tutumie janga la korona kujiandaa kwa uzima wa milele. Katika mikono ya Mungu nyakati za zahama zinatoa fursa kwa ukuaji binafsi. Huu ndio wakati ambapo tungeng'ang'ania sana kuja kanisani. Naomba unisikilize. Huu sio wakati wa kupromoti watu. Huu ni wakati wa kumtafuta Bwana kikweli kweli. Usikubali kutembea kwa hamasa, hazitakusaidia kusimama wakati wa zahama. Kuwa na uti wa mgongo katika neno la Mungu. Pathfinders, shika somo la asubuhi na kufanya nini? Fanya bidii katika mambo, tunza mwili wako, heshimu mambo ya matakatifu, fanya kazi ya Mungu. Muda si mrefu tutarudi nyumbani. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, wakati wa shida mtafute Bwana kama Isaya. Wakati wa shida ingia hekaluni mwake katika uwepo wake kukutana naye kama Isaya alivyofanya. Wakati wa shida tambua utakatifu wa Mungu. Wakati wa shida tambua dhambi yako na kaa mbali na uovu. Sema amina. Wakati wa shida acha Mungu akutakase. Wakati wa shida sikia sauti ya Mungu kuliko kusikia sauti ya kanisa. Wakati wa shida itikia wito wake kwa furaha.
Wakati wa shida, tafuta njia ya mabadiliko. Haleluya. Huu ni wakati wa kubadili tabia na mwenendo. Huu ni wakati wa dunia kuona kwamba wako watu duniani wanaomtegemea Mungu na Mungu ni kinga yao. Haleluya. Kabla shida haijakugonga, tunasema kwa furaha kwamba wakati wetu ujao umikononi mwa Mungu. Lakini wakati shida inapotugonga sasa, wakati akiba zetu zimeibiwa, tunapokosa kazi, wakati afya zetu zinapokuwa mgogoro, wakati wetu ujao unapoonekana hauna usalama, huenda ni rahisi kumtumainia Bwana tunapojisikia tuna nguvu, tuna usalama na tunapodhibiti vitu. Shida, mgogoro unavunja mfano huu wa usalama. Ninaomba usikilize maneno haya niliyoyakoleza. Bwana aliona ni muhimu kwa Isaya kuhisi udogo wake mwenyewe. Maana sura ya 6 ya Isaya huko nyuma kuanzia ya kwanza mpaka ya 5, Isaya anasonda vidole. Ole wenu, ole wenu, ole wenu, ole wenu. Na sisi inawezekana kama Waadventista wa Sabato mara nyingi tulipokuwa tunatoa mikutano ya hadhara, ole wenu wa Protestant kule, ole wenu nyinyi Waislamu kule, ole wenu jamani, hili ndilo kanisa la kweli. Lakini tabia zetu na mienendo yetu haijatembea katika tabia hiyo. Naomba nikuite wito sasa kama Pathfinder, kama msafiri wa kwenda mbinguni, huu ni wakati wa kujipeleleza. Na kwa hili kutokea Isaya, Mungu alimuonyesha ukuu wake. Ilikuwa muhimu kwa Bwana kwamba Isaya alihisi dhambi yake ambayo kwayo alimuonyesha utakatifu wake. Shida unayopitia vile vile ni mwaliko wa kumsogelea Bwana. Haleluya. Kumtazama Bwana na sasa ujiangalie wewe mwenyewe ni mwaliko wa kujipima mwenyewe kwa dhati katika mikono ya Bwana. Shida ni kifaa cha kutuamsha kutoka kwa utaratibu tu wa kidini na uhodari wa kutuonyesha makosa kwa uongo katika njia yetu ya kufikiria. Huu ni wakati wa kutoa dini ya wakati huu sio ya kufanya kama mtindo, ni wakati wa kuwa dhati kumkamata Mungu. Haleluya. Haleluya. Huu ni wakati wa kutusaidia kuona na kusahihisha vipaumbele ambavyo havimpi Bwana heshima. Badala ya kumtafuta mkosaji katika shida yako, jichunguze mwenyewe katika uwepo wa Mungu kwamba je, hata kama korona imekuja, hata kama virusi hivi vinabadilisha sura, je, mimi nimebadilisha tabia kwa ufalme? Si wakati wa malumbano kwamba hivi ni wa kisayansi au si wa kisayansi. Tumtafute Bwana ili turudi nyumbani mahali pa amani. Maana hata hivyo Yesu anasema huu ni mwanzo wa utungu. Utungu wenyewe bado. Hiki ni kirusi kimoja tu kinachobadilisha sura kutokea maabara. Je, vitakapokuja sasa vinavyokuja vyenyewe sasa, Mungu atakapowaambia malaika waachilie pepo sasa zivume kikweli kweli, je, tutasimama? Sikiliza, kabla hatujatoka kwenda nje kwa ajili ya Bwana, lazima tukutane naye kupokea nguvu yake. Hatuwezi kuimba tu nitakwenda wakati hatujamkaribia Bwana. Kabla hatujatoka nje kwa ajili ya Bwana, lazima tukubali dhambi zetu. Musa alipopambana na Mungu katika mlima wa Sinai, na Mungu alipomwambia shuka sasa ukatembee na wana wa Israeli, wewe ndiwe ukawaingize katika nchi hiyo. Wakabishana na Mungu hapo mlimani. Kutoka sura ya 33:15, Musa akatamka hivi, na ndivyo ninavyotaka mimi na wewe tutamke jioni ya leo. Musa akasema, naye akamwambia Musa anasema, anamwambia Mungu, uso wako usipokwenda pamoja nami, Usituchukue kutoka hapa. Yaani kwa lugha rahisi Musa anamwambia Mungu, mimi hapa mlimani sitashuka mpaka nihakikishe tunaenda na wewe. Rafiki zangu, tusiende kwa Nyamongo event bila Mungu. Tutaibika. Si swala la promotion. Hizi effort tunazoziita effort hazikuwa zinaitwa effort, zilikuwa zinaitwa mashambulio. Dunia ilipopiga kelele kwamba Waadventista wa Sabato mnamshambulia nani? Asema basi tumeacha neno hilo tu la Kiswahili, lakini ni lile lile kwa Kiingereza tukaziita effort. Ni neno lile lile, ni mashambulio. Tunaenda vitani, tunakwenda kumnyang'anya ibilisi mateka aliyowachukua na kuwarudisha kwa Bwana. Swala si kuongeza washiriki kanisani, swala ni kutengeneza watu kwa ufalme. Haliendi kwa promotion hili, linataka nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Halo? Uzinduzi wa kweli ulikuwa kubadilisha tabia na mienendo, maana bila hivyo tutaibika hapo mbele. Musa anamwambia Mungu, kama hunihakikishii kwamba tunaenda pamoja, mimi siendi tena, usituchukue kutoka hapa. Safari ya kutoka Misri mpaka chini ya mlima Sinai, Mungu naishia hapa. Mimi siko tayari kwenda mbele bila wewe. Halo? Halo? Ikiwa tumekutana na Mungu na uwepo wake unakwenda nasi, sasa tunaweza kusema hivi, nitakwenda kwa sababu rehema yako imenifikia mimi. Haleluya. Tunaweza tukasema sasa, nitakwenda kwa sababu umenitakasa. Nitakwenda kwa sababu nimesamehewa. Nitakwenda kwa sababu umeniokoa. Nitakwenda kwa sababu umenionyesha ukuu wako. Nitakwenda kwa sababu ninadaiwa nawe na daima nitakuwa na deni kwako. Nitasema ninakwenda kwa sababu hakuna mahali salama kuliko kuwa viganjani mwako. Haleluya. Lakini nitasema nitakwenda kwa sababu nimejitoa kwako, na nitakwenda kwa sababu umenipenda kwanza na umetoa yote kwa ajili yangu. Haleluya. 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 Lakini bado nitasema nitakwenda kwa sababu ninakupenda. Usiende kwa sababu ya kutoa taarifa. Taarifa itatakiwa, sawa. Utatoa taarifa za ulizowatembelea nyumba kwa nyumba, sawa. Utatoa taarifa za watakaoongoka na kubatizwa, sawa. Ninakuonya mapema, usiende kwa ajili ya taarifa, nenda kwa ajili ya wokovu wako. Taarifa ni ya muhimu, lakini sio ya kwanza. Cha kwanza ni kuokolewa. Haleluya. Na ni ukweli usiopingika, hakuna wokovu pasipokwenda. Halo? Dishi haliwezi kwenda badala yetu. Receiver haiwezi kwenda badala yetu. Kwaya hawawezi kwenda badala yetu. Msimamizi wa kituo hawezi kwenda badala yetu. Nitakukatisha tamaa lakini kukupa matumaini. Fedha haziwezi kwenda badala yetu. Maana Mungu hana shida ya fedha, ana shida ya mimi kuokolewa. Pathfinder, twendeni, maana Bwana ametuokoa. Nitakwenda hata kama mbingu zianguke. Nitakwenda bila kujali litakalotokea. Nitakwenda kwa kuwa ninakutumainia wewe uliye mkuu. Nitakwenda kwa sababu umeahidi kuwa pamoja nami siku zote. Maana Yesu anasema, tazama nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa nini? Mtu mmoja aliwahi kuelekeza kwamba kamwe Bwana hakumuuliza Isaya unataka kufanya nini? Bwana alimpa maelekezo imara katika Isaya 6:9. Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, Pulizeni kutazama lakini msione. Hatuendi kwa kujipangia mahubiri, mwache Bwana akupangie. Na hawezi kukuletea hiyo njozi ya kwenda usiposoma Biblia, usiposoma vitabu vya roho ya unabii, usipokaa chini kwa maombi ya dhati na kumtafuta Bwana. Sikiliza rafiki, Bwana alijua vizuri sana kuwa kazi ilikuwa ya namna gani, na tunaweza kuwa na mauchaguzi yetu, mapendeleo yetu, lakini tunaposema kwa Bwana, nipo hapa nitume mimi, sikiliza, lazima tuwe wazi kwa jibu lake, kwa sababu shida inapiga, unajisikia kwa namna fulani umetosheka kwa marafiki zako, familia, kanisa, umetosheka kwa masomo, kazi, afya na uchumi. Ninapohitimisha, naomba ufahamu hivi. Kulikuwa na tofauti gani kati ya Uzia na Isaya? Matokeo ya kuingia hekaluni, wote wawili waliingia wapi? Halo? Isaya na Uzia wote wawili waliingia wapi? Kwa visa vyote, Uzia aliingia na kuishia kupata ukoma. Akaishia na ukoma. Isaya badala yake aliingia katika hekalu na kutoka ametakaswa kupitia imani kwa Mungu na mauwezo aliyotupatia. Tunaweza kushinda changamoto yoyote ambayo hiyo maisha yatatupatia. Ninawawekea Yesu mbele yenu. Tumtumainie Yesu. Yeye ni mshindi. Hajawahi kushindwa hata pigano hili moja. Na wote tunaomwendea anatufanya kuwa washindi. Haleluya. Pathfinders, angalia watafuta njia, kwamba shida inaweza kuwa ndicho kifaa Mungu anachotumia kuhamasisha mabadiliko muhimu ya lazima katika maisha yetu. Maisha ya Isaya yaliyobadilika, hawakuwa kama walivyokuwa tena, lakini walishinda kwa sababu walimtafuta Bwana. Na inaweza kuongeza kwamba Mungu tu ndiye aliyeweza kukupa ushindi na anayeweza kukupa ushindi milele. Mwambie leo mpendwa, Bwana, nitakwenda. Ambao wanajiandaa kusema kama Isaya alivyosema, nipo hapa, nitume mimi. Kama ni kusudi lako, si usimame pamoja nami.